Rafiki yangu kwa majina naitwa Azadi Swaleh. Leo niko hapa kuzungumzia kitabu kimoja kinaitwa Eat That Frog, na kitabu hiki ameandika Brian Tracy. Katika hiki kitabu amezungumzia zaidi njia 21 ambazo utafanya zitakusaidia ili uepukane na swala zima la kughairisha mambo. Lakini pia kitakusaidia kukamilisha shughuli zako ndani ya muda mfupi. Mwandishi huyu anatumia sana kanuni ambazo hizi kanuni unapozifuata zinakusaidia kukamilisha malengo yako. Katika kitabu hiki chapter namba 2 amezungumzia swala la plan every day in advance. Ni mtu ambaye anaamini sana katika plan, kwamba jambo lolote kabla hujalifanya ni lazima uweke plan. Lakini katika jambo ambalo amelisisitiza zaidi ni kuandaa listi. Listi ya ni vitu gani unavyohitaji kufanya. Kabla hujaanza jambo, una lengo fulani kubwa. Sasa lazima ujue wewe unataka ufanye nini. Unahitaji kupata fedha, let's say unahitaji kupata 500,000, unahitaji kupata milioni 1, unataka kupata milioni 10. Je, ukipata hii pesa utafanyia nini? Kwa hiyo yeye anavyoamini mwandishi na anavyohitaji, kwanza tuwe na plan ya kwamba ni jambo gani utakalofanya pale utakapopata kiwango hicho cha fedha. Kwa maana ukipewa fedha leo ukiwa huna plan, tunakupa muda mfupi sana utakuwa umepoteza hii fedha yote. Sasa mwandishi amegawanya listi katika makundi matatu, yani listi ya mambo ambayo unahitaji kuyafanya. Jambo la kwanza ama kundi la kwanza katika listi inaitwa master list. Hii master list imeunganisha vitu vyote ambavyo unahitaji ama una plan kuvifanya au kuvikamilisha hapo baadaye. Hii master list ndio listi ambayo imebeba future yako, ndio listi ambayo imebeba plani zako za maisha yako kuanzia leo na kuendelea, ikibidi mpaka mwisho wako. Pengine hii master list umeplan ije kuwasaidia hadi wajukuu, vitukuu, kuanzia watoto na kuendelea. Hiyo ndio master list, ina plani zako zote za hapo baadaye. Ukishaiandaa hii master list, yani ukaandika kwenye karatasi kwamba hii ni list yangu, sio unaweka kichwani. Baada ya pale ni lazima uivunjevunje hii master list ili uweze kuifanya. Uweze ukawa na ndoto fulani kubwa leo, labda una plan ya kuwa mbunge. Kwa mfano, kama una plan ya kuwa mbunge, uweze ukaanza leo, kesho ukaenda kuchukua fomu ya ubunge. Probability ya kufeli hapa ni kubwa. Lazima utafata process za kuingia kwenye chama, utafata process za kutambua majukumu ya mbunge na vitu kama hivyo. Hizo process ili kuzitengeneza, utavunjavunja plani ulionayo, ambao your common goal ni kuwa mbunge, let's say. Kwa sasa hiyo common goal ulionayo ndio iko kwenye master list. Hii master list inatengenezwa kwa muda mrefu. Unaweza ukatengeneza kwa muda wa wiki moja, wiki mbili. Kwa nini? Kwa sababu katika hii master list kuna vitu kadhaa wa kadha ambavyo utavifanya ili uweze kuikamilisha. Kwa hiyo itakulazimu kila siku, kila muda unaongeza kitu kingine na kingine na kingine hadi pale utakapoamini kwamba hii list yako sasa imekamilika. Baada ya pale utaanza kuifanyia kazi hii list. Sasa katika kuifanyia kazi hii list ndio inakuja kundi la pili la listi zako. Kundi la pili ni monthly list. Inakulazimu uandae list yako ya mwezi kwa sababu hii master list ni list ya maisha yako yote. Sasa monthly list ni list ya mwezi. Sasa hii list ya mwezi utakuwa unaandaa kila mwisho wa mwezi. Unakagua umekamilisha kitu gani katika vile vitu ambavyo viko kwenye master list uliovigawanya kuvikamilisha ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo unapomaliza ule mwezi mmoja unaandaa vitu vipya vya mwezi utakaofuata. Sasa katika ile monthly list unatakiwa uwe na kundi la tatu ambalo ni weekly list. Lazima ndani ya ule mwezi mmoja kuna wiki 4. Kwa hiyo inakutaka kila wiki ujue utakamilisha nini ili uweze kukamilisha vizuri jambo la mwezi mzima. Kwa utaandaa weekly list, utaandaa ni vitu gani utakavyofanya wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, Hakikisha usiende nje ya plan, usiende nje ya list. Fata hii weekly list inavyokuambia. Ukikamilisha hii weekly list, maana yake utakuwa umemega sasa kipande cha list ya mwezi. Ukikamilisha mwezi ukakamilisha hii list ya mwezi huu wa kwanza ulivyoplan, tayari umemega kipande kwenye master list. Hii list ya wiki itakusaidia sasa kutengeneza daily list, kwamba ndani ya wiki kuna siku pia, kuna siku 7. Kwa lazima ujue kila siku unafanya nini. Faida yake nini? Ni kwamba kwanza kabisa unapoandaa plan siku moja kabla ya kuanza kufanya jambo fulani, inakurahisishia wewe kukamilisha swala lako. Kwa mfano, ninategemea katika hii Plan Every Day in Advance ambayo ni chapter 2, nitazungumzia baada ya hapa kanuni ambayo ameweka huyu Brian Tracy ya 10 overnight rule. Hii 10 overnight rule nitaizungumzia baada ya hii. Nashukuru sana kwa kunisikiliza na karibu sana tusome pamoja kwenye group la book club inaitwa Tanzania Leaders Club. Asante.